Yes, bwana, mambo vipi? Hapa ni Nyanga Online TV, nguzo Mr. RMO, ndo mshikaji ambaye ana present live kutokea maeneo haya Victoria Saluni. Ameelezea Bi Victoria kuhusiana na huduma ambazo anatoa hapa na vitu kama hivyo. Ukifika hapa naamini kabisa hautojutia kwa sababu huduma ni nyingi sana ambazo anatoa. Na wao ndo wametudhamini kwenye kipindi chetu kwa kutupa location na vitu kama hivyo. Hii hapa ni The Drop ya Nyanga Online TV. Kama bado hauja subscribe, chini hapo kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Click hiko moja kwa moja utapelekwa kwenye alama kengele. Ukiklik hiyo kengele utapokea notification kwa kila content ambayo tutakuwa tunaiupload kupitia Nyanga Online TV. Na leo hii ndani ya The Drop niko na Big Rose. Haujui kuimba wewe.
Kuimba mzee.
Big Rose ni aje?
Poa, mambo vipi jamaa?
Kama kawa mwanangu.
Tunamshukuru Mungu mzee.
Harakati zinaendaje?
Mungu akosei baba.
Hujui Kuimba ni ngoma ambayo sasa hivi iko active na ni ngoma ambayo inafanya vizuri kinoma noma katika game ya mziki wa Zanzibar hapa. Lakini tusiongelee hiyo ngoma kwanza, tuanze kuongelea safari yako ya maisha ya music na vitu kama hivyo. Unajua mpaka unafika Big Rose watu wanakufahamu sasa hivi Zanzibar. Naamini kuna changamoto nyingi sana ambazo ulipitia huko nyuma. Ni changamoto gani ya kimusic ambayo uliwahi kuipitia ikataka kukatisha kabisa tamaa katika safari yako katika tasnia hii?
Kuna kipindi unaweza ukafanya kazi yoyote ile, sio ya muziki tu, ikakukatisha tamaa, lakini haswa kwenye muziki kitu kilichonikatisha tamaa, kuna siku nilisafiri, nilikwenda mpaka Zambia kwa kutaka kufanya collab na mtu anaitwa Acnex, na tulikuwa tushapanga mpango wa kila kitu, nikatoa gharama kibao, na alikuwa tumefanya na Mr. Blue of course, na alikuwepo ndani, na nilikwenda mpaka kule, ikawa changamoto tena kumpata, na wakati nilikuwa nishapanga naye, na nikahisi kwamba kama kwangu mimi ilikuwa kama kikwazo, kwa sababu nilitumia gharama kubwa kutoka hapa mpaka Lusaka. So nimefika kule, jamaa ikawa tena kwamba sijui katoka kaenda South Africa kufanya hivi, na wakati anajua kuna mipango na mimi na kuna kitu tunaenda kukifanya, inabidi nimsubiri. Gharama zilizokuwa zimetokea pale ndo ziliniumiza sana, mpaka nikahisi kama safari yenyewe naianza tu kutaka collab na mtu ambaye nahisi kwamba nitafika safari yangu sehemu moja au nyingine, na kwenda nataka nifanikishe ndoto zangu, afu zinakuwa zinashindikana. Nilikata tamaa, nilitaka kuona da hii bana hiyo, lakini juu ya hivyo nikaona haiwezekani. Mpambanaji inabidi aendelee kupambana. Yeah, achoke, inabidi niendelee kupambana. Nilishukuru Mungu, nilikaa pale of course wiki mbili, nikajigharamia mwenyewe kuhusu mambo ya hoteli na vyakula na kitu kingine, na nashukuru nilikuwa naye management, lakini ilikuwa sio ile real, lakini ilinipa support kwa upande fulani baada ya kusikia nipata hali hiyo, mpaka alivyorudi tukaifanya kazi. Of course mix tukaja tukaifanya kwa KGT. Yeah, KG Shadidi, yeah man. Alifanya, alimalizia mix, nyimbo inaitwa My Love. Ilikwenda, lakini sivyo alivyokuwa anatakiwa, kwa sababu hata kwenye video vile vile kumpata Baisa ilikuwa mtihani naye. Nikimpata Baisa jamaa inabidi niende South. Kwa hiyo kuna vitu kidogo vilikuwa vimeingiliana, nikaona dai bana, hii kwangu ni changamoto kubwa sana, na kama naanza tu inakuwa hivi, je huko mbele inakuwaje?
Okay. Big Rose, kuna washikaji wengi sana Bongo katika tasnia hii ya music anafahamiana nao, na wengi wana title kubwa sana na vitu kama hivyo. Unahisi hawa watu wote ambao wamekuunganisha, amini umeungana nao katika tasnia hii ambao wana majina makubwa, wamesapoti kwa kiasi gani talent yako na career yako hii?
Support mara nyingi kwenye muziki labda awe mtu wako karibu sana ndo mtu anaweza kufanya kitu cha support, kwamba kwa sababu usitegemee support kwa mtu ambaye anafanya kitu kama wewe, kwamba kuna siku utakuja kumpiku hivi. Yaani mara nyingi labda wewe mwanao sana ni mtu ambaye kwamba anazingatia ile shughuli yako na anazingatia mahitaji yako, so anakuwa positive sana kwa kufanya swala, lakini kwa mtu mwingine inakuwa of course ile sema negative, ni mtihani kidogo. Lakini of course kwamba wewe mwenyewe unategemea na jinsi gani unavyojikaza, kwa sababu mtu mwingine anakupa support baada ya kuona wewe mwenyewe unafanya kitu ambacho kinaeleweka.
Okay.
Of course sana, nadhani kitu kama hicho.
Bonge JR anasikika mara nyingi sana kwenye ngoma ambazo unakuwa unafanya, na but kitu kizuri zaidi ngoma ambazo unafanya na Bonge JR zinatembea sana, yani Na sio kila mtu anafahamu hivyo kwamba ngoma ambazo wanatoa kule zinakuwa zinasikika vizuri hapa visiwani vya Zanzibar. Unahisi ni kwa nini na hiyo chemistry imetokea wapi hasa?
Kazi ni uwiano wa kuangalia, kwa sababu kabla sijaanza kufanya kazi na Bonge JR, of course aliwahi kusikiza kazi zangu na akahisi kwamba akifanya kazi na mimi tunaweza tukatengeneza kitu. Na nilipoamua kumtafuta haikuwa uzito kwake yeye kwamba kunipokea mimi, inakuwaje na tufanye nini, kwa sababu Bonge JR ninachompendea mimi ni mtu ambaye tayari akishakusoma una idea gani, unaenda kwa style gani, ni mtu ambaye ni mwepesi sana kukugongea kitu ambacho we mwenyewe hakikupi tabu hata kwenye kukifanya hicho kitu. Kama beat, anaweza akakusikiliza Big Rose hivi hivi akwambia da, wewe nikikupitisha humu mzee tutakamata dunia nzima, sio Zanzibar, dunia nzima. Yes, kwa naamini kwamba Bonge JR ni mtu ambaye kwamba nahisi kwangu mimi kwa sasa hivi ni mtu mzuri sana, kwamba ananielewa tachi zangu na panchi zangu ambazo naweza kutembea nazo, na nimeona sio vibaya kufanya naye kazi kutokana na bro naye amekubali kufanya kazi na mimi. Yeah man.
Tunaweza tukasema ni sababu hasa ya kumshirikisha tena Sultan King, kwa sababu ile ngoma ambayo ulitoa kipindi kile ilitembea na ndio maana ukaamua kumpa shavu tena Sultan King. Hii ni sababu.
Yeah man, kwa sababu tulikuwa mara kabla hata sijatoa Sielewi, kabla sijaanza kuandika lyrics za Sielewi, wakati tunaenda na ile beat tu mzuka ulimjia Bonge JR kwamba ba humu angekaa chorus Sultan King, nadhani ingependeza zaidi. Nadhani tulivyofanya Alo Alo na Sultan King haikuwa tabu. Akaja akasikiza mdundo akasema poa, mimi napita bro. Akapita. Tulivyomaliza sasa, tushamaliza, JR akasema nilikuwa nataka lengo langu, kwa sababu Sielewi mpaka leo bado inasimama. Lengo langu nilipokuwa napataka sipo hapa. Kuna biti nyingine inabidi uingie tena na Sultan King ufanye naye tena. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kutokana ni mtu ambaye yule jamaa ni namrespect sana Bonge JR, ni mtu ambaye anaijua industry kwamba na anamwangalia mtu kwamba huyu nikimweka na huyu nikimechi hapa kuna kitu kinaweza kikatokea kizuri zaidi. Kwa mimi vile na ushauri wake huwa naupa nguvu kwa kila kitu anachoniambia. Bana Bige, tufanye hivi tufanye hivi, na kwa siwezi kumpinga hata kama kabla haijatoka hii Hujui Kuimba. Tulikuwa tunania tuachie ngoma nyingine kati hapa, lakini akaizuia akasema no Bigi, muda umefika wa hii kazi, inabidi kwanza tutoe, kwa sababu nahisi kwamba kazi hii uliyofanya tena na Sultan King ni kubwa kuliko hata ile ya mwanzo uliyoifanya. Kwa hiyo ina maana raia wataipokea vizuri tena zaidi. Of course kwanza iende hii, alafu hiyo nyingine itakwenda mzee.
Okay.
Yeah man.
Hujui kuimba. Kwa nini umekuja na idea hii ya hujui kuimba na vitu kama hivyo? Kwa sababu tunaona ni title ambayo iko specific sana. Yaani unaweza ukahisi kwamba kuna mtu anaambiwa na vitu kama hivyo, na maneno mengi sana yamezuka kuhusiana na hujui kuimba. Idea hii ilitokea wapi?
Nilipofika pale nikasikia mdundo, nikaanza kwenda verse za chini chini hivi, lakini wakati nafanya freestyle ile Bonge JR akaniambia bana Bigi, kwa nini usiwe na idea hiyo ya hujui kuimba? Kwa sababu manaona sasa hivi nyimbo zote mapenzi sijui nini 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 nini, idea hujui kuimba haina hiyo, yani ina changamoto. Kwa nini usifanye ngoma inaitwa Hujui Kuimba? Tembea na beat hiyo hem nikusikie tena. Na sasa mkiwa studio kuna mizuka mingi mzee. Pale pale nikaanza kwenda freestyle, akaniambia iandikie ngoma, iandikie. Nikaandika, katika kuandika akaniambia sasa inabidi hapa chorus yule yule mtu wako yule. Yaani mtu wako kumbe ndo anabamba sana humu. Ilikuwa nifanye mwenyewe, na hata ngoma yenyewe ukiangalia na mimi nimeenda verse moja tu. Verse nyingine ameenda Sultan King kama bridge na verse kidogo hivi. Ili kuifanya ile ngoma iwe tamu zaidi, kwa sababu sasa hivi ngoma hawataki watu kwamba nyimbo nzima ni mistari uelezee nini, watu sasa hivi watawasema wanataka kubang mzee. Ya so bwana wafanye kitu ambacho kinawavutia watu wanataka kubang. Kwa kanambia Bigi sasa hivi hii verse moja itoe tumweke King hapa. King yake anaweza. Alo alo zikaenda. King vipi fresh? Bana kuna kazi nyingine hapa na Big Rose akasema mimi mwenyewe Big natamani nifanye naye kazi kwa sababu mimi mwenyewe na mdundo wangu mwingine inabidi yeye apite. Kwa hiyo imekuwa kwangu mimi njema zaidi kuniambia kama kuna mdundo mwingine nifanye naye akitaka hata 10. Kutoka na jamani nimemuelewa sana. Mimi naweza nikafanya naye kazi.
Okay, kizazi Zanzibar uko chini sana, mziki wa Zanzibar una majungu mengi sana. Mziki wa Zanzibar hautembei kivile, ijapokuwa kuna watu ambao wana talent kubwa sana kutokana na issue ambazo zinaendelea ndani ya wasanii.
Kauli hii unaweza ukaichambua vipi kama msanii ambaye uko ndani ya tasnia ya muziki wa Zanzibar?
Yeah, man, kama tulichokiongelea mwanzo, support sasa hivi kwa Zanzibar, sio kwa Zanzibar, sehemu yote, msanii mwanzo kukupa support ni kitu kigumu sana. Kwamba eti kwamba anahisi na yeye anafanya kazi kama yako. Afu anahisi akupa support wewe, wewe utasogea, utamwacha pale alipo.
Unahisi ni sahihi?
Si sahihi kwa sababu ya kwangu mimi hili wewe, wala wewe ya kwangu mimi ya kwako si hili mimi. Ila kutokana ni roho ya mtu, si unajua wewe ishajijenga iko hivyo kwamba ya yule nitakula mimi na mimi nitakula hiyo, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ina maana inakuwa mimi siipi nguvu. Ndio maana mimi hata kwenye ngoma zangu collab nyingi sana, unaweza kuta ngoma iko studio akatokea dogo, bro, naomba na mimi niingize vocal kwenye ngoma nimeipenda sana. Hata producer anakuwa sometimes ananiambia hapana, lakini naambia mwache aingize dogo apate fursa, kwa sababu sio kila siku tujulikane sie. Na wapate opportunity wapate kutoka, kwa sababu nao wana ndoto kama zetu mzee. Sio wenyewe hatujafika pale tunapopataka, lakini tunataka tufike hapa. Sasa hata si yeye hata hapo nilipofika mimi hajafika. Of course nimvute hapa yeye nikiwa na roho hiyo imekuwa kama almasi mzee. Lazima wewe ukiona uambie na wenzako, usipoiona anakimbia mzee.
Hujui kuimba ndio ngoma yake ambayo ina trend kinoma noma kwa wakati huu visiwani Zanzibar. Una kipi hasa cha kuambia mafansi ambao wanakuangalia kupitia Nyanga Online TV kuhusiana na ngoma yako ambayo sasa hivi umeitoa, japokuwa kuna watu wengine wanahitaji video Big Rose, video Big Rose, video. Na hiyo nayo iko vipi? Zungumzia video, lakini vile vile zungumzia ngoma yako, wanaweza wakaipata vipi kwenye platform za kijamii, na wewe pia wanaweza wakakupata vipi huko?
Au kuandike tu Big Rose, Big Rose B I G, yani B I G R S S, Big Rose. So wakinicheka katika FB, Twitter, Instagram, YouTube na mitandao mingine yote unanipata huko. So na ngoma ni kubwa sana, nashukuru Mungu nimefanya kitu cha ajabu na kinafanya Zanzibar kuonekana kwamba tuko serious sasa kwa mziki. Na hata kuna mwingine hata hakuelewi, yani anajifanya hakuelewi kwenye kuimba, lakini akisikia ile kazi anaona kumbe bro kaja kufanya kitu kikubwa mzee. Yani kwamba mpaka sasa hivi kwamba ngoma imepenya, mtu sometime anakupigia simu, oya niko Dar Temeke hapa nasikia ngoma inaitwa bwana hujui ile ngoma yako hujui kuimba inachezwa nini, unadai bana. Salute sana kwamba ngoma ishaanza kutoboa mpaka kwa wenyewe inaingia mjini. Na wakati mwanzo ulikuwa tu mwisho chumbe hapo. Ni kitu kizuri sana ambacho kinanifurahisha, yani kwamba tayari raia washaanza kuelewa. Na kingine, na sio raia mashabiki zangu wa hapa tu Zanzibar na mashabiki wengine wote wazidi kuniamini kwamba ninaweza kufanya zaidi ya hivyo ninavyofanya mzee. Asanteni. Ya kichupa bana nakiongelea kwa sababu nataka nifanye kitu kizuri. Ngoma imetoka kali mzee. Kwa hiyo ina maana nifanye kitu ambacho kinawiana na ile ngoma. Kwa hiyo najipanga, siwezi kufanya ngoma kali afu chupa ikawa inaboa watu bana wa next ngoma. Niko hivyo, wasubiri baada ya 1 week hivi au 2 weeks kwa uwezo wa Allah, mipango inaenda, kila kitu kitaenda sawa. Kichupa kinakuja.
Bwana ni Big Rose anakuambia kichupa kinakuja. Hii hapa ni The Drop ya Nyanga Online TV. Unaweza kutufollow kupitia peji zote za mitandao ya kijamii, tunatumia Nyanga Online TV. Nenda huko ili tuwe pamoja, tuwe wanafamilia wa Nyanga Online TV sote. Lakini vile vile nakukumbusha kama bado hauja subscribe, fanya hivyo. Chini hapo kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kikliki hiko moja kwa moja utapelekwa kwenye alama ya kengele. Ukikliki hiyo kengele utapokea notification kwa kila content ambayo tutakuwa tunaiupload kupitia Nyanga Online TV. Mimi unaweza kunipata kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu, natumia Nguzoo, yani NGUZOO, Nguzoo itakapoa sana. Unaweza kunifollow Instagram, Twitter, TikTok, Facebook na mitandao yote ya kijamii. We, behind the camera amesimama Mr. SK, au sio?
Unavimba ati mwanamuziki ati mazuri mashati, video ni kali la hujui kuimba, punguza zako mbwe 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 mbwe, na bangi lako wenge wenge wenge. Siuhofi mziki kwa sababu nimeukuta, acha nile nyama fiso takula mifupa, miondoko ya fali mnyamwezi sina pupa, wametaka uganga kisanga kime wakuta, vile wana shock shock tu wana talk talk tu, mchizi hujui kuimba bana. Big Rose hapa na place to be, she's on right. Tuwe pamoja jamaa, hujui kuimba bana, au sio? Salute baba. Usisahau kusubscribe Nyanga Online TV, au sio bana? Pamoko sana namna hiyo.